Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanamama Martha Mwaipaja ambaye ni mwimbaji wa Injili hapa nchini Tanzania bana kuvunja ukimya na kumjibu huyu mama ambaye amekuwa akitrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kudaiwa ya kwamba ni mama yake na Martha Mwaipaja na kuzungumza mengi sana kusema kwamba sijui kweli Martha Mwaipaja amsaidii na ameonyesha nyumba ambayo anaishi yeye, na kiukweli ukiangalia hiyo nyumba inaonekana kwamba ni nyumba ambayo haiendani kama ni kweli mama yake na Martha Mwaipaja. Maana maneno yalikuwa mengi sana siku ya jana baada ya hii interview ambayo amefanya huyu mwanamama, na kiukweli video imesambaa sana na watu kuumia sana kupitia video, kwa sababu huyu mama bana alionekana akizungumza kwa hisia sana kusema kwamba ni kweli Martha Mwaipaja mtoto wake na aliwazaa wawili, Martha Mwaipaja pamoja na Beatrice Mwaipaja. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba kabla Martha Mwaipaja bana hajaingia kumtumikia Mungu, kwa maana kwamba kuimba hizi nyimbo za Injili, alikuwa akimsaidia sana mama yake, lakini ameshangaa ghafla tu Martha Mwaipaja amebadilika, kutomsaidia mama yake, na kila anapompigia simu amekuwa akimpa ahadi za uongo na mambo mengi sana ambayo huyu mama ameyazungumza kama vile kumchafua hivi mitandaoni mwanamama Martha Mwaipaja kutokana na hizi taarifa ambazo zimekuwa zikitrend sana kwa mitandao ya kijamii na kuzua mjadala mingi sana. Sasa siku ya jana bwana Bidada Mange Kimambi alizungumzia hili swala na kusema kwamba hii bana huenda ilitengenezwa, kwa maana kwamba Beatrice Mwaipaja na Martha Mwaipaja walitengeneza haya ili waweze kumake attention kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba Martha Mwaipaja alikuwa anataka kuachia nyimbo yake mpya ya Injili. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa kile ambacho alizungumza Mange Kimambi kusema kwamba huu ugomvi ambao unaendelea baina ya mtu na dada yake bana ni ugomvi wa kutengeneza, kwa maana kwamba ni ugomvi wa uongo. Sasa kwa hiki ambacho kilijitokeza siku ya jana, baadhi ya mashabiki ilibidi sasa wamclash mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza na kuweza kuanza kumwamini huyu mama, kuona kwamba kumbe ni mama wa Beatrice Mwaipaja. Lakini watu wanaofahamu wamejua kwamba huyu mama sio mama wa Beatrice Mwaipaja na wameamua kumtengeneza ili waweze kumake attention kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu hivi sasa bana media nyingi zimekuwa zikitengeneza haya ili ziweze kupata viewers, waweze kujipatia kipato kupitia trending kuhusu mastaa mbalimbali. Sasa siku ya jana bwana, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanamama hapa namzungumzia Martha Mwaipaja, aliamua kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala kusema kwamba maneno yamekuwa mengi sana hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, kila mtu amekuwa akijitokeza kuzungumza kuhusu jina langu. Kweli ni kwamba haya yote ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii, naomba Mungu anisimamie, Mungu anipiganie, anifunze kunyamaza, kwa sababu mimi sio mtu mzungumzaji sana. Mimi huwa napenda sana kila linaponitokea napiga magoti na kumwomba Mungu wangu aweze kunipigania na kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakiniataki hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa kunihusu mimi, sijui sisaidii familia yangu, sijui nimekuwa nikijihusisha na masuala ya mapenzi ya ndoa jinsia moja na huyu mwanangu Sister Joan, lakini vile vile watu wamekuwa mkizungumza kusema kwamba nimekuwa nikimtumikia Mungu ambaye namfahamu mimi, ambaye anifanyi mimi nisaidie familia yangu kupitia kauli ambayo amezungumza mdogo wangu. Labda tu niseme kitu kimoja kikubwa zaidi ni kwamba mimi sio mtu wa mitandao na wala mimi sio mtu wa kuzungumza, ila Mungu wangu kwa wakati sahihi atazungumza kuhusu mimi. Alimaliza kuzungumza mwanamama Martha Mwaipaja juu ya kile ambacho kinaendelea kutrend kutoka jamii kwa wote ambao wamekuwa wakitumia jina lake hivi sasa kuweza kujipatia umaarufu na kutafuta trending kwa mitandao ya kijamii kupitia huyu mwanamama ambaye amekuwa akizungumza kusema kwamba yeye ndiye mama wa Martha Mwaipaja na kuzungumza mambo mengi sana kusema kwamba mwanae amsaidii na amekuwa akizunguka kwenye makanisa kuomba misaada kwa sababu ya mtoto wake amsaidii, na hata hiyo nyumba ambayo anakaa ni nyumba ambayo anakaa ya mwanaume ambaye anaishi naye hivi sasa ambaye sio baba yake na Martha, kwa kwamba aliijenga hiyo nyumba. Ni kitu ambacho kiukweli mko kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii juu hiki ambacho kimeonekana. Lakini pia Sister Joan ambaye ni mtoto wa Martha Mwaipaja, ambaye juzi kati kulikuwa kuna taarifa hizo ambazo zinaendelea kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba huyu ni mtoto ambaye Martha Mwaipaja alikuwa naye kama mfanyakazi wake, na hata huyu mama alizungumza hilo kusema kwamba huyu mtoto ambaye Martha anasema ni mtoto wake, huyu sio mtoto wake wa kumzaa, ila huyu ni mfanyakazi wake, alikuja nyumbani kwa Martha kama mfanyakazi wake. Lakini ilikuwa ikiripotiwa kuweza kwamba pesa ambazo Martha alikuwa akizitoa kupeleka kwa mama yake zilikuwa zikipitia kwa huyu Sister Joan, ambapo huyu mama bwana amelalamika kusema kwamba huyu Sister Joan alikuwa akikata hizi pesa, kwa maana kwamba kama akipewa 200,000 anakata 150,000 anampa shilingi 50,000 mama yake na Martha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilionekana kwamba kama vile naye Sister Joan alikuwa akilichangia hili swala kutotaka huyu mama ambaye ni mama yake na Martha asisaidiwe. Sasa kitendo hiki bana kimewashtua sana baadhi ya mashabiki na kusema kwamba ni kitu ambacho sidhani kama ni kweli, kwa sababu mtu kama unataka kumsaidia mama yako huwezi kupitia mfanyakazi wako eti umpatie hela ndiye ampe mama yako, huwa unamtumia mwenyewe, kwa sababu Ana mawasiliano yeye na mama yake, kwa maana kwamba Martha Mwaipaja ana mawasiliano na mama yake. Sasa kwa nini asimtumie hela mama yake direct kwenye simu mpaka ampe huyu Sister Joan? Ni kitu ambacho kiliwashangaza sana baadhi ya mashabiki na kusema kwamba huyu mama bwana ni muongo, na Martha Mwaipaja alivyozungumza kupitia live yake watu wengi wakaamini kusema kwamba ni taarifa za uongo, maana kwamba huyu ni mama wa mchongo ambaye ametengenezwa huenda na Beatrice Mwaipaja, au kama sio Beatrice Mwaipaja basi baadhi ya media au mashabiki ambao wameamua kupitia trending hii ili waweze kujipatia kipato, kwa maana kwamba huyu sio mama mzazi wa Martha Mwaipaja. Mpaka hivi sasa hakuna mtu ambaye anamfahamu mamake na Martha Mwaipaja kwa sababu hakuwahi kumweka wazi mitandaoni, kwa dhahiri shida kwamba huenda Martha Mwaipaja anamsaidia sana tu mama yake, na huenda amemwambia asizungumze lolote juu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu hata yeye mwenyewe Martha Mwaipaja ukiachana hii live ambayo ameruka siku ya jana hakuzungumza chochote juu hiki ambacho kinaendelea kutrend kutoka jamii tokea mdogo wake amchafue kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui amekuwa akimtumikia Mungu wa kishetani, kwa maana kwamba amsaidii mamake, amsaidie mdogo wake. Lakini pia baadhi ya mashabiki kuzungumza sio kwamba huyu Beatrice Mwaipaja sijui alilala na shemeji yake, mara wengine kusema kwamba huyu Martha Mwaipaja amekuwa akijihusisha na masuala ya mapenzi ya jinsi ya moja. Mambo ni mengi sana mitandaoni, na Martha Mwaipaja kiukweli Mungu kweli ameweza kumpigania kwa sababu hakuweza kulizungumza lolote mpaka hivi sasa yuko kimya, ukiachana hii live ambayo ameruka siku ya jana kuweza kulizungumzia hili swala kutokana na huyu mama ambaye amekuwa akitrend kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba ni mama yake na Martha Mwaipaja, kwa maana kwamba sio mama yake mzazi na Martha Mwaipaja. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hiki ambacho tumekusogezea mpenzi fan wetu wa Biomedia. Sasa una nini ambacho unaweza kukizungumza juu ya wote ambao wamekuwa wakipitia trending ya Martha Mwaipaja na mdogo wake Beatrice Mwaipaja kupitia familia yao, kupitia huu pepo kutafuta trending kutoka jamii? Una nini ambacho unaweza kukizungumza hivi sasa? Una neno gani ambalo la kumpa la faraja mwanamama Martha Mwaipaja kwa hiki ambacho amekuwa akipitia hivi sasa juu hizi taarifa zote ambazo zinamkabili yeye, kwa maana kwamba la kwanza kuhusiana na masuala ya kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, la pili kuhusiana na swala la kutosaidia familia yake, na la tatu kuhusiana na swala la kumtumikia Mungu wa kishetani, kwa maana kwamba hizi nyimbo zake za injili ambazo anaimba ni nyimbo ambazo za kumtukuza na kumsupport shetani na wala sio Mungu wa kweli ambao watu wote wamekuwa wakimtumikia. Ukidrop ya comment hapo chini, pia unaweza kadrop comment ya kumpa neno la faraja mwanadada Martha Mwaipaja anayopitia hivi sasa haya ambayo nimekusogezea. Baada ya kudrop ya comment hapo kwenye comment section, tutapata next video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Biomedia. Baki nasi for more update, maana Biomedia ni kituo chako bora kuja kupatia updates zote za mastaa ambao wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo kutufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Biomedia. Baki nasi for more update. Ciao.